Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa nitaka niseme hivi kwamba ni kwa nini ndoa nyingi za wanaoombewa ama kutabiriwa, kwa nini hazidumu? Ni kwa nini ndoa nyingi za watu zinazofungwa kwa sasa zinakuwa hazidumu? Kuna wakati tulikuwa pale Mbeya tukiwa kwenye kazi yetu tunafanya pale, yakapita magari ya kutangaza harusi, shamla shamla nyingi, yani watu wametumia gharama kubwa, harusi zinafungwa za gharama kubwa. Sasa pale alikuwepo bibi mmoja akasema, hao wangekuwa wanavyooana hivyo au wanavyoshangilia wakati wa kuoana, wanavyoachana pia wanashangilia hivyo, au wanapigana au makelele yanakuwa hivyo, basi ndoa tusingezitazama kwa sura zilivyo. Sasa ni kwa nini ndoa nyingi za wengi za sasa hazidumu? Ndoa za mabinti wengi au vijana wengi wanaoana kwa sasa ni kwa nini hazidumu? Kwanza kabisa, ukija kuangalia wengi wameoa kwa kuombewa au wameolewa kwa kuombewa. Ah, mchungaji, mimi sipati mchumba. Asijue kwamba anashindwa kupata mchumba kwa sababu ya tabia zake. Wakichumbiwa, mtu akimchumbia unakuta anaweza kama ametoa mahari, ametoa kila kitu, lakini baadaye akichunguza tabia anasikia, wewe unataka kumuoa. Ndio maana unakuta kama ni nabii anataka kuwaunganisha watu au ni mtume, ile anatafuta wafunge haraka haraka, mali tolewe haraka haraka, usichelewe, uchumba usichelewe, haraka haraka, pu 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 pu, wameoana. Kumbe shida ni nini? Anataka kijana asichunguze tabia za binti kabla hawajaoana, au binti asimchunguze kijana kwa undani. Yaani wanasema hayo hayo, nenda mtajuana huko mbele, mtajuana. Kwa nakuta wanaoana wakati wameunganishwa ndio na nabii na maombi ya nabii, na nabii amefanya jitihada za hapa na hapa, amemtafutia mchumba, amewaunganisha, sherehe kubwa, harusi kubwa, tumekula nyama, pilau, sawa, siku imepita. Sasa unapomaliza ikiwa hivyo, hawaendi kuishi, yani hawaendi kuishi na yale maombi ya nabii, unaenda kuishi na mtu ambaye, yani unaenda kuishi na mtu yule asili. Sasa yule mtu asili yake yule akijaribu kuigiza wema fulani au kujifanya kama ni mtu mwema, ni kwa mwezi mmoja, siku mbili, tatu, nne, tano, unakuta ni mtu mbaya. Kama ni uzinzi anafungulia koki, kama ni roho mbaya, kama ni ukorofi na ugomvi na ulevi, sasa anafungua, yani anakuwa muwazi. Sasa siku zinapozidi kwenda mbele, anashindwa kuigiza, na unazidi kumjua kwa undani. Ah, kumbe kisikujua, kumbe sikujua, kumbe mtu yuko hivi alivyonichumbia. Sasa alikuwa yani tunafikiri kama malaika, kumbe shida sio kwamba alikuwa kama malaika. Shida ni hivi, wao ulivyokuwa unatafuta mchumba, mawazo alikuwa yote amehamia kwa mchumba. Hey, mimi niolewe haraka, mimi niolewe mwaka huu, mimi sikatai kuolewa, lakini nataka kama hata kama mtakuja kuolewa au kuoa, chunguzaneni kwanza. Chunguzaneni kwanza.